Msanii kutokea East Africa nchini Tanzania, of course namzungumzia CEO Bad Nation, bana Marioo TZ. Of course amezungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameweza kuachia track list of course ya album yake mpya inayoenda kwa jina The Godson. Kumbuka juzi kati aliweza kuachia album cover of course ya album yake mpya ambayo inaitwa The Godson. So album yenyewe tayari ameweza kuzindua rasmi of course playlist iliyoko kwenye of course album yenyewe, na tunafahamu kwamba Marioo kwenye ujuzi wa kuachia album tunafahamu kwamba ni hatari sana. So kwenye album hii of course kumeona wasanii kadha wa kadha wa nchini Tanzania of course na pia nje ya Tanzania. Of course tukicheki tracklist ambayo ameweza kuachia ina takriban ya ngoma 17. Of course ndani ya ngoma 17 collab zipo, single zipo, na tukicheki ngoma ya kwanza kati ya album hii ni ngoma ya Alhamdulillah. Of course ngoma yenyewe itakuwa inaachiwa bana tarehe, album yenyewe itakuwa inaachiwa tarehe 29. So hii ni album tu tracklist ambayo ameweza kuachia. Ngoma ya kwanza inaenda na Alhamdulillah, ya pili My Daughter, of course ngoma ya tatu ni Soba ambayo amemshirikisha bana Ali Kiba. So ngoma ya nne ni Nairobi ambayo amemshirikisha of course Bien. Dar es Salaam ni ngoma ya tano, alafu Happiness inaingia namba ya sita pale na ameweza kumshirikisha of course Kenny Sol, na ngoma ya saba itakuwa ni Salio, alafu ngoma ya nane pale anaingia Mchizi Wangu, ngoma yenyewe inaitwa Wangu, amemshirikisha Harmonize CEO of course bana Konde Music. Alafu namba 9 pale inaingia ni ngoma ya My Eyes featuring Patoranking all the way, of course tunafahamu msanii wa West Africa kule, so ni album ambayo itakuwa na Patoranking ndani yake. So ngoma ya 10 inaingia pale ni Pini featuring Aslay, of course tukiwa nchini Tanzania, of course na checking Njozi, ngoma pale inatokea featuring Ili. Of course namba 12 inatokea ni No One featuring King Promise. Of course namba 13 itakuwa ni ngoma ya High featuring Joshua Baraka. Alafu ngoma ya 14 itakuwa ni Y yake single. Of course ngoma ya 15 ni 2025, of course ni ngoma aliyoachia of course na msanii wake aliyomsign kwenye Bad Nation, msanii chipkizi namuita Stanz. Alafu ngoma ya sita tunaifahamu ni ngoma aliyoachia juzi kati na imekuwa ikifanya vizuri sana kwa jina la Hakuna Matata. So ngoma ya 17 ambayo inaufunga of course The Godson album, Unanichekesha, aliyoachia juzi kati. Niambie hapo chini unahisi ni ngoma gani ambayo unaikubali katika album hii, na kumbuka album yenyewe itakuwa inaachiwa tarehe 29 mwezi huu ambao ni wa Novemba. So niambie unahisi ni collab gani ama ni ngoma gani ambayo unaikubali ndani ya The Godson. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.